Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba mzima na ubuheri wa afya. Ama kwa hakika mtazamaji, tuna taarifa njema, kwani Mkenya Ruth Chepngetich ameweza kuvunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon ya wanawake na kuweza kunyakua ubingwa wa mbio za Chicago alasiri ya leo. Kutoka kwetu ni hongera, na pia mtazamaji, tunakupatia fursa ya kuweza kutuma heri njema, jumbe za heri njema siku ya leo, manake ni taarifa njema kwetu sisi. Nafahamika kama Lulu Hassan mtazamaji, na kama ilivyo ada, haya ndiyo yaliyo. Kenya Ruth Chepngetich ashinda rekodi mpya ya dunia kwa mbio za marathon za wanawake huko Chicago. Watu zaidi kuhojiwa kuhusiana na machafuko Tana River, gavana na wenzake walioachiliwa wakitaka amani.
And I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution.
Rais Ruto asalia kimya kuhusu yanayomsibu naibu wake Gachagua, sasa akisema ana imani kubwa na mahakama.
Deal with issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies.
Even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal.
Raila atetea mkataba wa serikali na Adani, huku Kalonzo sasa akilaumu serikali kwa ukaidi wa kilio cha Wakenya. Naam, karibu mtazamaji, tunaanza na taarifa njema ambapo Mkenya Ruth Chepngetich ameweza kuvunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon ya wanawake na kunyakua ubingwa wa mbio za Chicago alasiri ya leo. Mkenya huyo ambaye ameshinda mbio hizo kwa mara ya tatu kwenye historia alitumia saa 2 dakika 9 na sekunde 57 kukata utepe.
Minutes. She's definitely going to break the world record.
Sutume Kebede na Irene Cheptai walimaliza wa pili na tatu mtawalia. Upande wa wanaume, Mkenya John Korir aliibuka na ushindi kwa kutumia saa 2 dakika 4 na sekunde 43 mbele ya Mhabeshi Mohamed Essa na Mkenya Amos Kipruto waliomaliza wa pili na tatu mtawalia.
Incredible performance in a world-class marathon field. She's going to beat the field, rest of the field by at least 3.5 minutes. Is she going to go under 2 hours and 10? She does. I think we have not got the official time, but it is an incredible performance. 2 hours, 9 minutes, and 57 seconds, ladies and gentlemen. Incredible scenes here. An amazing...
Naam, nimefurahi na taarifa ya Ruth Chepngetich, nikasahau kuweza kusema kwamba niko naye Biula Nzale siku ya leo. Lakini mbali na hayo mtazamaji, ni kwamba watu zaidi wanatarajiwa kuhojiwa hapo kesho kuhusiana na mapigano ya Tana River yaliyowaua watu 18 kufikia sasa. Haya yakibainika huku gavana wa Tana River Dhadho Godhana, Godhana, mbunge wa Galole Hiribae Said Buya na viongozi wengine waliokuwa wamekamatwa wakiachiliwa. Na kama Safina Chieng' Ouma anavyoarifu ni kwamba viongozi wa eneo hilo sasa wanataka juhudi zaidi kudumisha amani.
Mwanzoni mwa mwezi huu wa Oktoba, hali ya usalama katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Tana River imekuwa ikidorora, vita vikali vya kijamii vikiendelea. Viongozi kadhaa kutoka kaunti hiyo walitakiwa kufika kuhojiwa na maafisa wa DCI, huku gavana Dhadho Godhana na mbunge wa Galole Hiribae Said Buya wakikamatwa Jumamosi. Imebainika kuwa gavana Godhana, mbunge Said Buya na viongozi wengine waliokuwa wamekamatwa waliachiliwa baada ya kuhojiwa na wapelelezi na faili zao zitatumwa kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma. Seneta wa Tana River Danson Mungatana alikutana na baadhi ya viongozi hao muda mfupi baada ya kuachiliwa kwao, wakijiunga kulaani ghasia zinazoendelea.
Jana tumeshikwa tukaenda mbele ya sheria na hiyo process inaendelea mpaka kesho, lakini hiyo isiwafanye jamii zetu Wazozane. Tunataka kuanzia leo kuwe na amani Tana River, na jamii zote wakae pamoja, wafanye biashara pamoja, wafanye shughuli zao pamoja.
Kazi ya investigation na mambo mengine itafanyika, itaendelea, lakini sisi kama viongozi tumeshikana sote kusema kwamba tumeshikana na jambo ya amani, na wananchi wetu tuweke amani huko Tana River, na tunaomba kama kuna shida mahali tusameheane.
Huku hayo yakijiri, kamishna wa kaunti hiyo David Koskei amethibitisha kuwa hali ya utulivu ilishuhudiwa katika eneo hilo katika muda wa saa 24 zilizopita, huku kamati ya usalama ya kaunti hiyo ikiorodhesha watu kadhaa ambao wametakiwa kufika mbele yake kuanzia Jumatatu, uchunguzi ukizidi kushika kasi. Vita hivyo vimesababisha mauaji ya watu 18 chini ya wiki mbili.
Vita vya jamii mbili kupigana kuuana havina mshindi. Ati nimeua Wartei 100, nimeua Mwilwana 200, kwa hivyo mimi ndio ni mshindi. Hakuna, isipokuwa sote ni watu wa hasara, kwa sababu wale wamekufa 100, 200 hawatarudi tena, ikizidi wengine wameacha mafamilia ni mayatima.
Safin Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.
Na tukiachana mtazamaji, ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua sasa anasema amesalia tu na matumaini ya Mungu na haki ya idara ya mahakama ili kumwokoa kutokana na hoja ya kumwondoa mamlakani. Gachagua aliyehudhuria hafla katika kanisa la Kianglikana mjini Embu aliwashambulia wabunge waliounga mkono hoja ya kumwondoa mamlakani. Gachagua anajiandaa kwa utetezi wake siku ya Jumatano na Alhamisi kabla ya hatima yake kuafikiwa.
Kama ilivyokuwa katika ibada yake katika makazi yake huko Karen hapa jijini Nairobi Jumapili iliyopita, Gachagua alizungumzia masaibu yake huku akitafuta haki kwa Maulana.
Yale yote ambayo inaendelea Kenya msijali, si ndio? Si iko Mungu mbinguni? Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mwenyezi Mungu, na Mungu atafanya mapenzi yake. Binadamu wanaweza panga mambo mingi, lakini iko Mungu mbinguni. Muendelee kutuombea, muendelee kuombea nchi yetu.
Gachagua pia aligeukia idara ya mahakama akisema anatumai kuwa atatendewa haki atakapotafuta usaidizi. Hii ni idara ambayo hapo awali Gachagua aliishambulia wakati akikabiliwa na kesi ya ufisadi.
Lakini sisi tuna imani kubwa sana na mahakama zetu. Our judiciary is very professional, and I have no doubt in my mind that our eminent judges will protect and uphold the Constitution, the rule of law, and always make sure that the will of the people is sovereign.
Na huku akirejelea yaliyojiri bungeni Jumanne wiki iliyopita, Gachagua alidai kuwa amehujumiwa na wabunge.
Sijui kama tawezekana, tulichaguliwa na hii watu yote, tufukuzwe na watu wachache. Hiyo ni haki kweli watu ya Embu? Kwa hivyo watu wa Embu mlichagua mimi na President William Ruto, mkatupatia kura zenu zote. Tungeuliza uamuzi wa raia uheshimike, kwa sababu raia wanapiga kura miaka 5, na ni mzuri kuheshimu uamuzi wa nini.
Gachagua hata hivyo anataka taifa liwe na subra wakati mchakato huu wa kisiasa ukiendelea ndani ya Kenya Kwanza.
Irrespective ya ile itatokea, nataka kuuliza amani katika hii Embu, katika Mlima Kenya, katika Kenya nzima. Sisi tuko na nchi hii ya Kenya, hatuna nchi nyingine, na hii nchi ni yetu. Sisi tupendane, tukuwe na amani, tukiendelea kufanya kazi zetu, kwa sababu hiyo ndio mambo ile muhimu.
Naibu Rais Gachagua hajabahatika kuzuia hoja ya kumuondoa mamlakani, kwani kesi zake za kutaka hoja ya kumuondoa ofisini zisitishwe zimeambulia patupu.
Na Na mtazamaji, naye Rais William Ruto bado amesalia kimya kuhusiana na masaibu yanayomkumba naibu wake Rigathi Gachagua licha ya bunge kupitisha hoja ya kumwondoa mamlakani. Aidha, Rais Ruto aliyetarajiwa kufika Embu kwa ibada iliyohudhuriwa pia na Gachagua alikosa kufika na badala yake kuhudhuria hafla nyingine jijini Nairobi. Gatete Njoroge na taarifa zaidi.
Huku zikisalia siku mbili kabla ya naibu rais Rigathi Gachagua kufika kikaangoni tena, wakati huu kujitetea mbele ya maseneta kabla ya uamuzi wao iwapo watamuondoa ofisi au la. Rais William Ruto ameendelea kusalia kimya kuhusu yanayomsibu naibu wake. Rais Ruto aliyetarajiwa kuandamana na Gachagua kwa ibada ya kanisa la ACK Embu akikosa kufika na badala yake kuhudhuria hafla ya kanisa la AIC Milimani hapa Nairobi.
When the senior pastor told me that there had been sent an invitation for this celebration, I told him I'm going to struggle because it wasn't in my diary. My diary was committed somewhere else. I've had to negotiate with people in other places because I didn't want to miss this celebration.
Kulingana na ratiba iliyochapishwa Embu, picha za Rais Ruto zilitumika akitarajiwa kuwa mgeni wa heshima katika hafla hiyo ambayo Gachagua alihudhuria. Kando na kuelezea sababu ya kutofika, pia aliwarai Wakristo kuunga mkono juhudi zake za kubadilisha taifa.
I will not look back in making sure that I oversee the transformation of Kenya. I ask for your support. I ask for your prayer. Implementing some of the transformational changes to change our nation requires prayers, requires commitment.
Akisifia miradi ya serikali ikiwemo mfumo mpya wa afya, ujenzi wa nyumba za bei nafuu, usafishaji wa mto Nairobi, Rais Ruto amesema nia yake ni kuhakikisha kuna usawa nchini.
We have registered close to 12.8 million people under the new UHC program because it is our intention to make sure that no Kenyan is left behind on matters health. For the first time, every Kenyan will have a health insurance.
Aidha, amesema serikali imeweka pesa za kujenga madarasa 5,000 jijini Nairobi kumudu watoto 10,000 ambao hawako shuleni. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Naye askofu mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Jackson Ole Sapit amelitaka bunge la Seneti kumfanyia haki naibu rais Rigathi Gachagua atakapofika mbele ya bunge hilo wiki hii kujitetea dhidi ya hoja ya kumwondoa ofisini. Sapit wakati huu amesema kwamba muda umewadia kwa wanasiasa kufanyiwa ukaguzi wa mali kama watumishi wa umma ili kubaini wale wanaohusika na ubadhirifu wa fedha za umma kwa kuwa wafisadi.
Wamepewa jukumu kama upper house ya kuangalia kile bunge imefanya kama ni njia moja yapo ya ku create ile inaitwa checks and balances. Waangalie kesi hii kwa makini. Na kile mimi ningetaka kuuliza sasa wanasiasa wetu, kwa nini basi tusifungue namna ya kufanyia kila mwanasiasa aliyechaguliwa audit kama vile Gachagua amefanyiwa, ili tujue basi nani amechukua vitu ya umma kiholela na ni nani ameabuse nafasi yake kwa njia ambayo amefanya, ili tupate usawa basi kwamba tutawajibika sisi wote.
Na mtazamaji, aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga ameitetea kampuni ya Adani iliyohusishwa na kandarasi tata ya uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta, akisema ni kampuni yenye tajriba na umaarufu katika utendakazi wake. Odinga pia ameitaka serikali kuweka mikakati ya kulinda mikataba ya uwekezaji kutoka kwa wawekezaji wa kibinafsi na umma. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, Odinga amekiri kuifahamu kampuni ya Adani tangu mwaka wa 2010.
Baada ya kimya cha muda mrefu kuhusu ujio wa kampuni ya Adani nchini, kinara wa upinzani Raila Odinga amevunja kimya chake akitetea kampuni hiyo. Odinga anasema Adani ni kampuni ya haiba ya juu kupitia utendakazi wake katika sekta ya kawi na muundo msingi wa viwanja vya ndege.
Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani gate. Deal with issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies.
Odinga amekiri kufahamu kampuni hiyo mwaka 2010 katika ziara yake nchini India akihudumu kama waziri mkuu. Ni hapa ambapo anasema mpango wa Adani kukarabati uwanja wa ndege ulianzishwa.
The PPP law we have today is a variation of the PPP laws of the Gujarat state that Prime Minister gave us in hard copy. Unfortunately, we adulterated what we borrowed from India and then ended up with a law that is not fulfilling the needs of the country or the expectations of the people.
Katika kikao hicho, anadai kupendekeza kuangaziwa kwa matakwa ya Wakenya kabla ya utekelezaji.
We must change the way we address our planned PPPs if we are to protect the current positioning of Kenya as the most profitable and reliable destination for PPP programs, and at the same time ensure that the interests of the people of Kenya are protected.
Odinga ametumia vigezo vya hali ngumu ya maisha inayosababisha Wakenya kutotozwa kodi zaidi, kupungua kwa uwezo wa taifa kukopa ili kufadhili miradi ya maendeleo, ndio chanzo cha serikali kukumbatia uwekezaji baina ya umma na uwekezaji wa kibinafsi almaarufu PPP.
Kenyans cannot be made to bear all risks in the PPP projects. Kenyans can guarantee break-even returns, but never commercial profit. C, we must establish irreducible minimum terms in our PPEs, including the recognition of the jurisdiction of Kenyan courts, recognition of the application of the laws of Kenya, recognition of the terms and conditions of labor in Kenya, recognition of environmental protection.
Kinara huyo wa ODM pia amekemea mauaji na kutoweka kwa Wakenya, akitaka serikali kuhakikisha wale wote waliopoteza maisha yao wamepata fidia na waliotoweka waachiliwe huru. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na huku haya yakijiri, baadhi ya viongozi wa upinzani wakiongozwa na Kalonzo Musyoka wameapa kuendelea kupinga mikataba kati ya serikali na kampuni ya Adani. Kalonzo amekashifu serikali kwa kuendelea na mikataba hiyo hata baada ya maswali kuibuka kutoka kwa Wakenya. Na sasa anadai kwamba hoja ya kumbandua naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani ni mbinu ya kuwapumbaza Wakenya kutofahamu yanayoendelea. Emily Chebet na mengi zaidi.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka aliungana na viongozi wengine wa upinzani ambao wameikashifu serikali kwa kuendelea na mikataba ya kampuni ya Adani hata baada ya tetesi kutoka kwa baadhi ya Wakenya kuhusu uwazi wa mikataba hiyo.
2 days ago, even with the overwhelming public resistance, the broad-based government went ahead to sign another 95 billion energy deal with the Kenya Electricity Transmission Company, KETRACO, and Adani for another 30 years. This will also not go unchallenged.
Kulingana na viongozi hao, mswada wa kumtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua ofisini ni mpango wa kuwahadaa Wakenya, huku serikali ikiendelea kukiuka katiba.
The issue here is not Gachagua. The issue is what you have just been talking about. Some of us hold the view that this parliament was impeached by Kenyans on the 25th of June. So they lack the moral authority to adjudicate on such heavy matters of national importance.
Viongozi hao wameshtumu bunge la taifa kwa kile wamekitaja kama kwenda kinyume na matarajio ya wananchi kwa kuyapa kipaumbele masuala ya kisiasa huku mambo muhimu ya kitaifa yakipuuzwa.
The so-called public participation turned out to be a referendum question on William Ruto himself. Was that ever recorded?
So I think that this impeached parliament should have also taken into account what Kenyans said on the public participation forum.
Kalonzo amesisitiza kuwa upinzani utaendelea kukosoa serikali hasa wakati sakata zinapochipuka. Emily Chebet, Nipashe Wikendi.
Naam, sadakta mtazamaji, niruhusu nipumzike kidogo, lakini nitasoma jumbe mbili tatu za Mkenya Ruth Chepngetich aliyeweza kuvunja rekodi hii leo ya dunia ya mbio za marathon huko Chicago. Hongera Ruth Chepngetich kwa kushinda Kenya dhahabu. Wakenya tunajivunia wanariadha. Huyu ni Darius kutoka Kapsabet. Alafu mwingine hapa anasema pongezi Ruth kwa kupeperusha bendera ya Kenya na rekodi mpya. Ni David Mwafuga na mkewe Monica Mwafuga wa Kitalenyi huko Taita. Na mwingine hapa anasema Daniel Ochingo wa Ivon Mautuma anasema hongera kwa mwanariadha wetu Ruth. Na mwingine hapa anasema hongera sana kwa Ruth Chepngetich. Mtazamaji, endelea kutuma jumbe mfupi kupitia nambari ya rafa 22422 au ukipenda katika mtandao wa Xnet Citizen TV Kenya, hashtag Nipashe Weekend. Naam, karibu tena mtazamaji. Kwa majuma mawili sasa, familia ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta Jonathan Nabwera Simiyu imekuwa ikimtafuta baada ya kwenda kwa hafla ya sherehe na rafikize kumradhi. Jonathan mwenye miaka 19 hajaonekana tangu tarehe 28 alipokuwa eneo la Utawala. Familia yake sasa ikitaka msaada wa serikali kumtafuta kijana huyo ambaye hata simu yake imekuwa mteja asiyepatikana. Ode Francis na taarifa kamili.
Jonathan Nabwera Simiyu, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenyatta, aliripotiwa kupotea usiku wa kuamkia tarehe 29 baada ya kuitwa na rafikiye.
On 26th, my son called the father, akamwambia anataka laptop. There's a boy who's selling a laptop, tumsaidie apate hiyo laptop at 15,000. So the father sent on 26th. He said the man was sent on Thursday. On Saturday the boy went up missing. Tukipiga simu alikuwa mteja.
Sasa imebainika kuwa rafiki huyo Joash alialikwa katika sherehe ya kuhitimu kwa rafikiye mtaa wa Utawala, ambapo aliwasili naye Jonathan.
So I called him. I told him, my friend is graduating. Can you come? And he said, okay, he will come. So that day, it's when he came, and he came with a friend. And they did not even stay long. They just ate. And then he told me that his cousin has called him, so he wants to go. And that's when he left.
Baada ya sherehe wakamtafuta binamuye ambaye alikuwa katika eneo hili la burudani kwa jina Q Lounge, eneo la Eagles Business Center.
So I asked him when we were outside, where is your friend Jonathan, because I'm not seeing him with you. He told me that Jonathan has told me that the last thing he told me is that he asked me where the washrooms are. That was the last thing. And I asked him at what time from now. He told me like 10 minutes ago.
Exit sasa tukishuka hivyo akaniuliza washroom ziko wapi, nikampea directions. Si tukashuka hapo hivyo exit sa ku arrange transportation ya kwenda nyumbani. Kumcall hata nilicall na hiyo phone ya hiyo cousin wangu juu ndo alikuwa na simu yangu. Kucall simu yangu ashiki, ilikuwa ina ring lakini ashiki.
Eneo hili ndilo lilikuwa eneo la mwisho kuonana na rafiki zake, na baadaye simu kuzimwa asijulikane aliko hadi sasa.
Kaenda kuripot Mihango Police Station, akafika huko, mi pia nikapigiwa simu nikaenda pia nipeane statement juu I was among the last persons nilikuwa naye. Kufika huko ikapeana statement kwa pia tukapewa OB number. So after hapo hivyo bado hakuna tumesikia kitu yote kutoka kwake.
Familia imemtafuta mwanao Jonathan wiki mbili sasa bila mafanikio.
At the moment, brothers are in tears. The father is admitted. He's having some pressure. He's sick. People are not even eating the house. We are all in tears. We are praying that God will give us back our son and let him come home safe and with good health and sober mind.
Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Mtazamaji, jamii ya Wapare na Wataveta wanaoishi kwenye mpaka wa Kenya na Tanzania ni miongoni mwa jamii zenye idadi ndogo zaidi katika kaunti ya Taita Taveta. Hata hivyo, juhudi zao za kuungana na kuimarisha uwiano kati yao zimechangia umoja wa jamii hizi ambazo kati yazo zinachimbuka nchini Tanzania. Kate Simiyu anaarifu zaidi.
Mwacha mila ni mtumwa ni usemi ambao ufahamu wake ni wazi kwa wengi.
Na kuwepo kwa jamii tofauti kaunti ya Taita Taveta kukileta taswira kamili. Historia ikionyesha wenyeji wa tangu jadi ni Wadawida au Wataita, Wasagala na Wataveta. Hata hivyo, ipo jamii ya Wapare wasiojulikana sana, ikiaminika kuwa asili yao ni Tanzania.
Ambao ni Wataveta wanaoishi hapa na wale ambao hasa hawana mahali kwingine kwa kwenda, desturi zao watafanyia hapa hapa.
Kwa hilo jina la Mpare, wanaita Mpare lakini sisi tunaitwa Basu. Lakini hiyo Mpare kama utani, lakini tunaitwa Basu.
Tunajivunia hivyo hivyo kwamba tuko jinsi tulivyo. Tumepakana na Tanzania, kuna wengine wako ng'ambo ile kama vile vile Wamasai na Wadigo na kabila zingine zote ambazo ziko mpakani.
Kati ya jamii ya Wataveta ambao ni 36,000 pekee nchini, ni jamii ya Kipare ambayo idadi yake kamili Taveta haijulikani, wakikisiwa kuwa na asili ya Tanzania.
Wengi wamekuwa hawana historia ya Mpare kwa sababu mara nyingi imekuwa ni kwamba wamekuwa wakizushiwa uongo kwamba Mpare ni wa Tanzania, lakini tunajiamini sisi Wapare, kuna Mpare wa Tanzania na Mpare wa Kenya.
Yani palitokea zogo la nyuma kwa upana wa Wataveta na Wataita, mpaka hata hawa majirani zetu ambao tunaishi nao kama Wataveta, hata mashamba walitunyang'anya kwa sababu wanataka turudi wapi? Tanzania. Lakini haikuwezekana kwa sababu Tanzania utaenda kwa nani?
Jamii hii ikilalamikia changamoto nyingi eneo hilo la Taveta, ikiwemo unyanyapaa.
Tulipata matatizo hayo kwa sababu tulikuwa na unyanyapaa wa Mpare kunyanyaswa kupitia hali kama hizo, kwamba hatuwezi kupata vitambulisho kwa sababu tu wa Kenya, lakini kila uchao ukweli wa Mpare unapatikana.
Watoto wetu wanapasi vizuri university nini, lakini kwenda kupata kazi ilikuwa ni shida. Ni Mpare. Tukienda mtoto akipeleka karatasi pale, ikifika pale haezi pata kazi.
Vilio hivi vilichochea baraza la wazee la Njama pamoja na viongozi wa kaunti ya Taita Taveta kufanya kikao cha uwiano kati ya jamii za Wadawida, Wapare na Wataveta.
Tumekusanyika hapa ili kukumbusha jamii zetu, kesho wajue hivi ndivyo tunavyofanya. Hatuna mahali kwingine tutaenda sisi.
Viongozi wa kaunti wakiutaja ushirikiano kati ya jamii hizi tatu DAPATA kuwa utasaidia katika kuleta suluhu ya matatizo yanayozikumba.
Wazee wa Kipare aliongea hapa na wengine, zile shrine zote tuzijue, alafu tuongee na ndugu zetu County Assembly hapa watupitishie budget tuziweke ua hizo shrines zote.
Najua wazee wetu sasa, you are going to shape the community kwa kuhakikisha ya kwamba zile mila na desturi zetu zinaweza kufanywa.
Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Naam, karibu tena mtazamaji. Henok Mulubrhan aliendeleza ubabe katika uendeshaji baiskeli barani Afrika akinyakua ubingwa upande wa wanaume kwenye mashindano ya Afrika yaliyokamilika hii leo nchini. Mashindano hayo kilomita 158 kutoka Eldoret hadi Iten yalishuhudia Mulubrhan akitumia saa 3 dakika 46 na sekunde 21 kunyakua ubingwa. Mganda Charles Kagimu alimaliza watatu nyuma raia wa Afrika Kusini Emil van Niekerk. Mkenya Ephantus Warutere alijitahidi na kumaliza katika nafasi ya 27 sekunde 55 nyuma ya bingwa wa mbio hizo. Kati ya washindi 94 walioanza mbio hizo, 24 hawakumaliza wakiwemo wa Kenya Cornelius Kemboi na Kipruto Ivan Malakwen.
So there'll be a neutral zone, a short parade lap around the city centre.
Naam, kwa wale ambao waliweza kutazama mashindano haya ya baiskeli, ama kwa hakika kikosi cha runinga ya Citizen kiliweza kufanya kazi kuntu kabisa. Ni heko kwa wao na pia ni heko kwa yule mwanariadha Mkenya Ruth Chepngetich kuweza kuvunja rekodi ya dunia ya mbio za marathon ya wanawake na kuweza kunyakua ubingwa wa mbio za Chicago alasiri ya leo. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema. Kwaheri.